Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Tunahitaji nguvu hii. Tunashindana na viumbe vya kiroho ambavyo havikunyang'anywa nguvu. Kwa hiyo ukiweza ni lazima tuvikwe nguvu za kiroho. Waefeso 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunashindana na kiumbe cha kiroho kinaitwa Shetani, Ibilisi, muuaji. Sasa huyu ana matawi yake, wachawi na waganga. Hao watu kazi yao usiku na mchana ni kuloga na kutupa majini, kutupa mapepo na waabudu shetani sasa hivi. Na hao wenzenu hao wanakunywa damu za watu, wanakula nyama za watu ili kupata nguvu za kiroho. Sasa hawa kama wanatafuta nguvu za kiroho, wanazamia huko chini. Wewe je? Wokovu la kishari vita. Wokovu ni vita. Wokovu ni mapambano. Wokovu ni vita. Niwaambia jana zile shuhuda na nyingine nyingi tu. Binti mmoja baada ya kushindwa, sasa wengine wale ndio wasema huyu sasa ni wakala wa waabudu shetani. Unajua hao wakishindwaga kiroho wanakuja kimwili. Aliponitafuta aliposhindwa tena, hii ni miaka mitatu iliyopita hii. Katumwa, kawa kila wakati anaita zawadi. Ndio maana mimi nikipataga zawadi, kitu cha kwanza naomba Roho Mtakatifu. Tunapokea sawa. Na nishawafundisha nyumbani kwangu, kikija kitu msile mpaka tuombe. Sasa walishazoea. Siku hiyo yule wakala wa shetani, binti mwaminifu, nimekaa naye zaidi ya miaka 4, katumwa, kanunua samaki waliokangwa vizuri na ni wazuri, kaamua kuweka sumu. Sasa kapokea binti yangu kanisani, hii chakula cha baba na familia yote, wengi wazuri. Yaani kama unawaona pale unaweza ukashashika, ni vyao. Mambo yanafanyika haya. Sasa akachukua binti yangu kupokea, kufika nyumbani yeye sasa kelele bila kuomba, si unajua binti zetu hapa. Kachukua kula. Sasa ile ile kajisikia vibaya, kaanguka chini, povu likaanza kutoka. Na mimi ndio naingia. Nikasikia kuna toka, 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 toka. Kuingia na anasema amekula samaki, nikinusa na harufu kali. Nikasema pale, nikasema Roho Mtakatifu nifanyeje bwana? Ndio akachukua maziwa haraka. Hiyo ni first aid, huduma ya kwanza. Nyesha maziwa. Tukakemea, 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 tukasema bebe tupeleke hospitali, chukua nao samaki. Kupeleka hospitali na ile maziwa ndio iliyomsaidia na maombi. Yaani Yesu tu alituheshimu. Ilikuwa tumpoteze ile binti yetu. Kilichotokea kupeleka, amekula nini? Kaambia amekula hii samaki. Kuchukua daktari kupima, anasema sumu kali sana. Yaani ilikuwa nyinyi mngekula wote. Ndio alileta samaki, akasema mngekula watu wote nyinyi mngeteketea. Wote. Ilikuwa ni msiba wa kutisha. Unanielewa? Ndio maana nawaambia kutembea na nguvu ya Mungu.
Amen.
Tunawindwa. Sio tu wachungaji, hata washirika.
Amen.
Washirika wengine tunawapoteza kwa sababu nguvu ndogo, hawatembei na roho. Nikasema Mungu nini? Nataka kuua. Yaani pata ghadhabu pale. Amepata, amechukua nani? Baadaye yule binti baada ya kufunguka, sema lilipa bidada fulani. Akasema tuna maadui. Hapa sasa tuishi kwa tahadhari hapa duniani. Mawakala wanatumwa. Ikabidi sasa nikamwambia mama tunyamaze, hii tusiwaambie kanisa. Tunyamaze, tutashughulika sisi wenyewe. Tutamwita binti. Tuombe, tuombe. Yesu ameshanyoka, anajua tayari ashamaliza, anangojea kilio tu kwenye nyumba ya mchungaji, wote amewanyonga.
Lakini kujaa Roho, nazungumzia kujaa Roho kunatukinga na maadui. Kujaa Roho kunatukinga na ajali na vitu vingine. Maliza, baada ya siku mbili tumeomba, tukamwita ofisini na mimi na mkao. Kaambia tuambie aliyekutuma kuweka sumu kutuua ni nani? Kwanza nikamuuliza swali langu kama yule aliyejibu. Hivi wewe umeokoka? Sema yeye nimeokoka, lakini sijaokoka sana. Nikamuuliza una maana gani sijaokoka sana? Nikamwambia nimeokoka tu lakini bado naona sijaokoka sana. Nikaona niachane naye na hiyo story. Nikamwambia kwa hiyo ina maana wewe hujaokoka. Umejaa roho? Sema mimi sijajaa roho. Sema he. Sasa nikamuuliza swali, aliyekutuma au samaki wa kukaanga na ukaweka sumu ni nani? Akasema mimi nimetumwa na mkubwa wetu. Unajua mimi ni mwanachama wa waabudu shetani. Uliingia lini? Akaanza kunieleza. Kwa hiyo unakuja kanisani wewe unafanya, anasema mimi nilitumwa tu niue, nikumalize wewe na familia yako. Maana wewe unatutesa miaka yote hii. Yaani sio hadithi, ni imenikuta mimi. Ndio maana inabidi kuwaombea wachungaji wenu.
Amen.
Usiku na mchana. Ombeeni wachungaji, beba. Nikasema ndio hivyo. Sema yeye. Nikasema sasa inabidi utubu, la sivyo utakufa. Sema mchungaji nisamehe, hata mimi nilivyofanya nimejisukutikia na juta kwa nini nifanye hivi. Alikutuma nani? Kumbe kuna mwingine hapa alikuja kutoka Dar es Salaam amehamia, ni mwanachama mkubwa wa abudu shetani. Asema yeye ndiye aliyeniagiza. Sasa nikamwambia sasa kamwambie kwamba kuanzia sasa hivi marufuku kanisani kwangu, na wewe nisikuone, lazima utakufa hapa. Sema sawa mchungaji. Hajaonekana mpaka leo. Wanarandaranda mitaani huko tu. Wako kwenye majumba tu ya starehe, makasino kasino hayo. Wanafanya fanya biashara zao. Sasa nakueleza kwamba tunalindwa ni kiumbe kinachoweza kufanya mbinu zozote. Kinatumia wanadamu, kiumbe hiki shetani. Sasa utakiwezaje? Ndio maana zungumza hivi kwa uchungu, lazima tujaze nguvu. Tunashindana na kiumbe chenye maarifa na akili. Kome na uache, ili ni kanisa la Yesu. Kama unaabudu shetani, umejiunga na vikundi vya waabudu shetani, utuachie kanisa letu wewe. Ndio. Kama unaamua kwenda huko duniani, nenda. Sione kama utajiri wa haraka haraka. Maana wanataka utajiri, hela ya haraka haraka, majumba ya haraka haraka, magari ya haraka. Nenda, tuachie kanisa letu la TAG. Wewe mwabudu shetani, tuachie kanisa. Achia kanisa. Na Mungu anachoenda kusema, anaenda kuweka wazi kila kitu. Anaenda kuweka wazi kila kitu. Wachawi, waabudu shetani, waliojipenyeza, makanjanja kanjanja, wote atawafunua, kwa sababu Yesu analiandaa kanisa la kweli kwa ajili ya unyakuo. Robo sekerebo ya ndarabakai. Acha utajiri utakusaidia nini? Yesu alisema Mathayo 16:26. Namalizia. Tutaendelea kesho. Itakufaidia nini upate ulimwengu wote alafu upoteze nafsi yako? Anaposema nafsi yako ni ule utu wa ndani wa kiroho. Mtu wa ndani. Jana nitoa mfano hapa. Hapa duniani tuna muda mfupi mno. Kwanza Yesu anarudi. Yuko karibu sana, yuko anarudi kuchukua kanisa. Na pili, maisha yetu ni mafupi. Watapata majumba yote, magari yote, pesa zote, miaka 70, 80 umekufa. Maana miaka yetu ya kuishi Wanaofikisha 120 ni wachache sana. Unapoishi hapa, ishi kwa tathmini. Una miaka mingapi iliyobakia duniani? Sasa unakaa kwa mkao wa kuondoka. Fanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tunashindana na viumbe wenye ufahamu na ujanja, vina mbinu mbalimbali. Sikilizeni, ninapozungumza hivi nazungumza kwa uchungu ili ujue kwamba tunahitaji nguvu ya Mungu. Nimalizie tu kidogo hapa sehemu nyingine. Mengi. Tunataka uwepo wako. Tunataka
Nguvu ya Mungu. Weka mikono, weka mikono. Kuna wengine ni wakame, kuna wengine ni wakame, kuna wengine ni wakame. Acha unene kwa lugha, acha hiyo lugha, acha lugha, usiogope. Acha hiyo lugha, acha hiyo lugha. Shakarabaraboyandaraba. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, hiyo ni nguvu ya Mungu. Usiogope kunena kwa lugha. Usiogope. Acha unene kwa lugha. Acha lugha. Acha hiyo lugha. Acha kuuzi roho. Acha unene kwa lugha. Sikiliza mama, unazuia kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ananiambia unazuia kunena kwa lugha. Acha unene kwa lugha. Acha unene kwa lugha. Acha lugha. Watu wanashindwa, wanazuia kunena kwa lugha. Usizuie kunena kwa lugha, usikatae. Acha unene kwa lugha. Roho Mtakatifu ashashuka.
Usishindane na Mungu. Mungu anasema usishindane naye.